Huduma ya ukombozi wa familia.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Tunamshukuru Mungu kwa baraka na neema ambayo ametupa. Ningependa kukushirikisha mtu wa Mungu ambao ananitazama ya kwamba wiki hii Mungu ametupa neema ya kuwa na kongamano maalum. Kongamano hili ni kongamano la kuinuliwa kiuchumi na kubarikiwa kwa kazi za mikono yako. Ni kongamano ambalo unakwenda kuinuliwa kiuchumi, lakini ni kongamano ambalo upako maalum unaachiliwa kwa ajili ya kubarikiwa kwa kazi za mikono yako. Maandiko yanasema kutoka kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 10. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10, maandiko yanasema, wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, na kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Nataka uone vitu vitatu ambavyo Mungu anazungumza hapa na Ayubu. Shetani anamwambia Mungu ya kwamba Mungu amembariki Ayubu na Mungu amemzingira Ayubu. Lakini jambo la pili anazungumza kwamba amebariki kazi za mikono yake. Lakini jambo la tatu anasema mali zake zimeongezeka. Tumeangalia hii wiki iliyopita kwenye kongamano letu la wiki iliyopita, na wiki hii Ijumaa ya tarehe 15 na tarehe 16 Mungu ametupa neema ambayo tunakwenda kuachilia upako maalum kwa ajili ya kubarikiwa kwa kazi za mikono yako na kuinuliwa kiuchumi. Kwa mujibu wa maandiko, kuna kazi za mikono yako kubarikiwa. Kuna mtu ambaye kazi za mikono yake zimebarikiwa, lakini kuna mtu ambaye kazi za mikono yake hazijabarikiwa. Maandiko yanaposema nitabariki kazi za mikono yako, maana yake kinyume chake ni kulaaniwa kwa kazi za mikono yako. Unawezaje kujua ya kwamba kazi za mikono yako zimebarikiwa au zimelaaniwa? Maandiko yanasema umebariki kazi za mikono yake na mali yake umeiongeza. Dalili ya kwanza ya mtu aliyebarikiwa ni mali yake kuongezeka. Kila unachokifanya unaona kinaongezeka na kustawi, basi unajua kwamba kuna baraka ya Mungu juu yako inayokusaidia kuongezeka katika mambo unayoyafanya. Lakini maandiko yanazungumza kwenye Isaya ya kwamba mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Kwa hiyo dalili nyingine ya mtu ambaye kazi za mikono yake zimebarikiwa, anapata faida kwenye biashara zake, anapata faida kwenye kazi anazozifanya. Lakini kinyume chake sasa ni unapata hasara. Unapoona kwenye maisha yako unapata hasara kwenye kila kitu unachokifanya, ujue ya kwamba kazi za mikono yako hazijabarikiwa. Unahitaji kushiriki kwenye maombi haya ya kubarikiwa kwa kazi za mikono yako, lakini pia ni maombi maalum kwa ajili ya kuinuliwa wewe kiuchumi. Ijumaa ya wiki tarehe 15 na tarehe 16 ya mwezi huu wa 4 ni Ijumaa ambayo tutakuwa na maombi maalum ya kubarikiwa kiuchumi, kubarikiwa kwa kazi za mikono yako na kuinuliwa kiuchumi. Maombi haya yatafanyika kwenye hema la maombi ambalo liko Sinza kwa Remi, na namna ya kufika kwenye hema hili la maombi, shuka pale Sinza kwa Remi. Ukishuka pale Sinza kwa Remi utaona Azania Hotel, na ukiona hiyo Azania Hotel utaona kibao pale kimeandikwa hema la maombezi. Shuka na barabara hiyo iendayo kwa Bob's, utaona hema la maombi likiwa mbele yako, na muda ni kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12:30 za jioni. Ijumaa na Jumamosi ni kwa siku mbili tu kwa wiki. Njoo tuombe pamoja kwenye maombi haya na Mungu atafanya kitu kwa ajili yako. Nataka nikutajie kwa haraka haraka sana dalili za mtu ambaye uchumi wake umefungwa. Dalili za mtu ambaye uchumi wake umefungwa, uchumi wake unahitaji ukombozi. Na dalili ya kwanza ni kutokuongezeka kwa mujibu wa maandiko, uchumi wako hauongezeki. Dalili ya pili, unakuwa ni mtu wa kupata hasara kwenye kazi ambazo unafanya. Dalili ya tatu ni mtu ambaye anashindwa kufanya mambo, unashindwa kufanya kazi. Unaweza ukawa na ujuzi, unaweza ukawa una elimu na kitu fulani, ungeweza ukafanya mambo fulani, ungeweza ukafanya biashara fulani, lakini adui anakukwamisha na kukuzuia, huwezi kufanya chochote. Lakini dalili ya tatu ni mtu ambaye anaandamwa na roho za madeni. Tutashughulika na maombi maalum kwa ajili ya kufunguliwa watu kutoka kwenye madeni. Umekuwa unateseka na madeni, madeni yasiyokuwa na tija. Kuna watu wanakopa, wanalipa na wanapata faida kwenye madeni wanayokopa, lakini nazungumzia mtu ambaye anakopa madeni ambayo hayana faida kwenye maisha yake. Ya unakopa huku, unafanya biashara, unafeli, unakopa huku, unafanya biashara, unafeli. Kuna roho za madeni ambazo zinaambatana maisha ya mtu, na hiyo ni roho kamili ambayo adui anaitumia kurudisha maisha ya watu nyuma. Tutafanya maombi Maombi maalum kwa ajili ya kufunguliwa kutoka kwenye roho za madeni, kwa wewe ambao unateseka na unaonewa na roho za madeni. Lakini kuna roho za chuma ulete. Kuna watu ambao wanapata pesa, unafanya biashara unapata pesa, lakini mwisho wa siku ukiulizwa hizo hela umefanyia nini, hauwezi kueleza kwamba umefanya nini. Ni nini hicho? Ni roho ya chuma ulete, kwamba unapata fedha lakini zile fedha zinapotea pasipo wewe kujua. Unahitaji maombi ya ukombozi ili kufunguliwa kwenye uchumi wako. Lakini kuna roho za kufilisika. Kuna familia ambazo wanapata fedha lakini historia inaonyesha kwamba kila aliyepata fedha ndani ya hiyo familia alifilisika, mwisho wake haukuwa mzuri. Tuna maombi maalum ya kukataa roho ya kufilisika kwenye maisha yetu. Ijumaa ya wiki tutakuwa na maombi haya. Na kuna roho ya kudhulumiwa. Kuna watu ambao kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, umekuwa ni mtu wa kudhulumiwa katika kila jambo ambalo unalifanya kwenye maisha yako, umekuwa ni mtu wa kudhulumiwa. Lakini sio hivyo tu, dalili nyingine ni mtu ambaye kila biashara anayoifanya inakufa. Yaani chochote ambacho unafanya kwa kazi za mikono yako kinakufa. Kila kitu ambacho wewe unakifanya kinakufa. Hiyo ni dalili ya kwamba kuna roho ya uharibifu kwenye kazi za mikono yako na unahitaji maombi ya ukombozi ili kufunguliwa kwenye uchumi wako.
Huduma ya ukombozi wa familia.